Tarehe 23 ya mwezi wa 12, Diamond Platnumz atakuwa na show kubwa kabisa katika arena ya huko Kigali, inaitwa BK Arena, ambayo wafahamu kwamba ndo sehemu ambayo wasanii wakubwa wanapokwenda kutumbuiza, basi hiyo ndo arena ambayo huitumia. Moja kati ya arena bora kabisa za hapa barani Afrika, au tuseme moja kati ya arena chache kabisa zinazovutia za hapa barani Afrika. Kwa hiyo atakuwa na show yake tarehe 23, na ameshare hii hapa poster ambayo inaonyesha akitangaza show hiyo ambayo inaitwa One People Concert. Na ameandika tu hivyo, alafu akaandika Simba in Kigali, Simba in BK Arena, Diamond Platnumz Live, #Wasafi. Na hapa chini wamecomment watu wengi sana. Miongoni mwa watu waliocomment hapa ni Los Angeles Confidential. Jina lake hili la katika Instagram ndo hivyo, lakini jina lake mfahamu kama The Game, moja kati ya rapper mahiri kabisa kutoka nchini Marekani. So amecomment hapa katika posti hapa ya Diamond, halafu akaandika tu, ameweka tu fire. Then Diamond Platnumz amekuja kumjibu hapa chini akimwambia they are not ready for us, na kuweka emoji ya bomu kwamba hawako tayari kwa ajili yetu, yani kwa maana kwamba kuna kitu kinakuja kati ya Diamond na The Game. Kwa hiyo ujio huo mpya kutoka kwa Naseeb Abdul pamoja na Jason Terrell Taylor si mchezo. Hii itakuwa ni collabo ya pili kubwa ya Diamond Platnumz na msanii wa hip hop nchini Marekani baada ya kumshirikisha Rick Ross katika Waka. Sasa hivi ndo hivyo, The Game moja kati ya watu ambao wapo katika lineup ya ngoma ambazo ni collabo za Diamond Platnumz. We can't wait kuona kile ambacho wamekifanya wawili hawa. Sasa watu wako excited kwa kweli kwa hiki ambacho Diamond amekiweka wazi kwamba The Game yupo katika ngoma aliyomshirikisha ama aliyofanya pamoja. Kila mmoja atakuwa na hamu ya kujua hii itakuwa ni ngoma ya aina gani. The Game na Diamond Platnumz, unapata picha Diamond kaimba vipi, The Game karap vipi, nani producer wa ngoma hiyo and something like that. We can't wait. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.